Kwanza kabisa, karibuni, nataka nikaweze kujibu. Kuna mambo mawili ambayo ilifanyika jana, na wale ambao mmeona mtandao, watu wengi wameweza kusema kwamba kumbe Baringo wanakataa, wameanza kukataa William Samoei Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nataka niwaeleze kwamba Baringo, William Ruto ni kipenzi ya Baringo County. Na yale maneno ambayo mliweza kuona jana yalikuwa ni maneno tofauti sana na ule upendo Baringo anapenda rais. Watu waliweza kumisquote, waliweza kuleta maneno ya kiwanja kwa sababu ya utofauti zao, mpaka China Ruto ikatokelezea. Hapo ndio watu wakafikiria kwamba kumbe Baringo hawamtaki tena Ruto. Hiyo nataka niwaeleze wenzangu wale wote ambao wako mtandaoni kwamba jambo lilo ilikuwa ni maneno ya mchezo. Kulikuwa na kombe ya gavana wetu wa Baringo, na hiyo kitu ilianza kutoka nyanjani huko chini na ikakuja mpaka mahali ilifikia, ilikuwa ni finals jana. Na katikati ya hiyo, mheshimiwa waziri wetu wa barabara, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anatoa North Rift, anatoka Rift Valley, na anajua kuna shida yetu ambayo tunasosana kwa mambo ya usalama katika Baringo na North Rift. Akaona kwamba ni vyema aweze kuungana na hao viongozi kusema kwamba baada ya kombe la gavana wa Baringo, hii mashindano iendelee, katika makaunti hizo tatu ambao kunao msosano. Na kwa kweli yeye akasema kwamba niko hapo kuunga mkono, mkimaliza tu hii tutakuwa naye hiyo mashindano tena katika kaunti la West Pokot, hiyo ni Kapenguria. So kwa hivyo ndio sasa waziri akakuja sasa akaitwa kama mgeni wa heshima kukuja kufunga hiyo mchezo ya finali. So alipofika hapo, kumbe kulikuwa kuna kutoelewana ambao ilikuwa imetokelezea. Ndipo sasa waziri akapata kwamba kumbe kuna vitu ambayo haikuwa sawa, hawa watu hawakuweka katika ile hali nzuri. Ndipo sasa mkaona kulikuwa na majibizano ya kusema kwamba kama mtatatua shida yetu hatutakubali michezo iendelee. Na wengine wakasema, oh, waziri Murkomen was being heckled. Who heckled the waziri? Hiyo nilikuwa ni maneno ya vijana kusema lazima tusikizwe maneno yetu. Sisi hatujakataa michezo iweze kuwa toast na waziri, lakini kulikuwa na changamoto kutoka hapo ndani. Ndio sababu sasa watu wakaingia. Mpaka sasa hiyo shida ni kwa sababu ya mwenyekiti wa FKA Bwana Ruto. Huyo ni ule mtu ambaye anasimamia mpira katika Baringo. Ndio sasa wananchi wakasema hii shida yote tumeletewa ni kwa sababu ya mtu FKA. Huyo jamaa anaitwa Ruto. Ndio sasa wale washabiki wakaanza kusema Ruto must go, Ruto must go, asiweze tena kusimamia mchezo katika Baringo. So kwa hivyo nataka niwaambieni wale ambaye hawawezi kukubaliana na William Samoei Ruto kwa mambo mengine, wamechukua hiyo kusema kumbe Ruto anakataliwa Baringo. Let me tell you my friends, Ruto here is, yeah, Ruto hapa ni kipenzi ya wana wa Baringo. Sisi hatuna shida hiyo, ni mambo ya vijana kiwanjani ambao hawakusikizana. So mambo huyu anaitwa Ruto alikuwa amekuwa blamed kwa sababu hakuweza kusuluhisha na kufuata sheria na kanuni ya mchezo. So kwa hivyo nataka niseme kwa wale ambao wanasambaza hiyo kwamba oh, Baringo wamesema hii Ruto must go, hiyo ni Ruto ya mpira. Hiyo ni Ruto ya mtu, hiyo ni Ruto ya mpira, mtu ya kiwanja. Ruto rais wa jamhuri ya hii China. Ruto wengi wamependa hii China kwa sababu hata karibu watu wengi wamepatia watu wao kwa sababu ni kiongozi ambaye anajua kuongoza nchi. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba kitendo ambayo kilitokezea jana haikuwa na kuhusishwa, haikuwa na jambo lolote la kuhusisha rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. So I want to make it clear.
From Kabarnet here, mahali hii tukio ilitokezea hapo kiwanja, kwamba hawakuwa na maanisha. So wale ambao wanachukua hii, unless mnachukua kwa mambo yenu, lakini sisi watu wana wa Baringo, sisi watu wa Baringo, hiyo nilikuwa ni mambo ya vijana. Vijana walikuwa kiwanjani, na mnajua mashabiki wakikosewa wanaanza, mnajua ile mambo ya kiwanja. Na nataka nipongeze waziri wetu. Waziri ni mtu ambaye ni mtu wa hekima. Waziri Murkomen alipoona kwamba kuna kutoelewana hapa, ndiposa akasema sitaweza kuzindua ama sitaweza kutoss mpira ya wale wawili ambao wamechaguliwa kucheza fainali, kwa sababu aliona kwamba kutakuwa na msosano, na akasema kwamba gavana, tafutia siku ingine wale watu ambao watakuja the final teams wakuja wafanye, ndio baada ya hiyo mtupatie timu moja ambayo ameshinda kucha Kapenguria. Hiyo tu ni kwa sababu vijana kuelewa vile waziri alisema. Waziri ni mtu mwerevu. Kama tungeanza mchezo hapo na vijana wengi walikuwa hawakutosheka, tungerushana, watu wangerushana mamao. Kesho semekane kwamba waziri ameenda kuzindua mchezo ambaye ileta rapsha. Kwa hivyo waziri ni mtu wa hekima, na nataka nipongeze Waziri Murkomen, is really a leader, ni kiongozi. Aliona kuangalia akasema hapana, hapa hatuende namna hii. So mimi nataka kusema kwamba wazo hilo ambaye waziri aliona ni vyema hii mchezo watu wa KFK waweze kutatua hiyo shida na waweze kutupatia timu moja ambaye ataenda kuzindua, wataenda kukutana na ile kaunti zingine, kwa sababu huu mchezo ililetwa kwa sababu ya kukutanisha watu wetu kama jamii ya Pokot, jamii ya Marakwet, jamii ya Turkana, jamii ya James, tuweze kukutana, tuweze watu wetu watuweze kukutanisha wao, ili watu waweze kujua kwamba kumbe sisi tunataka kuishi kama jamii. Kwa hivyo vile rais amesema kwamba si angelipenda kuona tena mambo ya bunduki, mambo ya wizi, mambo ya ng'ombe kuibiwa. Ndio tunaona sasa waziri wetu pamoja na gavana wetu wakaona ni vyema tuweze kuweka watu wetu pamoja ili nchi hii iweze kunawiri na twende mbele kama jamii zingine kwa mambo ya maendeleo. So kwa hivyo nataka niseme, nataka nikanushe kamili, nikanushe kamili kikamilifu kwamba for those of you who are saying Ruto was being told you are no longer wanted in Baringo, hiyo ilikuwa ni maneno ya mtu ya mchezo anaitwa Ruto FKA, mtu ya football FKF. Hiyo mtu mmesema ya hiyo mambo yote, sijawahi kuzoea mambo yenu. Bora ni mtu ya mchezo kiwanja hiyo ya mpira. So sisi unajua sisi wanasiasa ni kuchapa siasa na kuweka nchi kwenda mbele. Mambo ya mpira ni vijana wetu kucheza ndio wasiweze kufanya makosa mingi. So hiyo ndio kazi ya hawa. Kwa hivyo
Pengine kama Mheshimiwa Chepsongol, kama kiranja wa chama wa UDA, kumekuwa na pale hivyo unatetea kweli chama, lakini katika hii chama kwamba kumekuwa na ile hali ya gharama ya maisha yaweza kupanda. Sasa saizi tumekuja katika maneno ya mpira, waweza kuitetea sana, mbona hujasikiza maneno?
Sikiza. Wewe umesema gharama ya maisha imeenda juu. Gharama ya maisha imeenda juu. Moja ilichangiwa na serikali ambayo ilikuwa mamlakani. Si unasikia juzi pesa ilipatikana 17 billion. Hiyo ilikuwa ni wizi kubwa ambayo wakora walikuwa wameiba Kenya hii. So walipo beba pesa nje, they were trying to sanitize hiyo pesa irudi kupitia mafuta ndio wakawanya. Hii Kenya ilikuwa imeporwa ya kutosha. Ile mambo ya telecoms pesa ngapi? $60 million ilienda ikagawanya, haijulikani iko wapi. Kama hiyo pesa ingekuwa Kenya hii, gharama ya maisha ingeenda juu. So I want to tell you my friend, hii mambo yote hiyo serikali ya UDA iko na mkakati kamili ya kuona kwamba mwananchi ya Kenya ameweza kukua na maisha, gharama ya maisha imeweza kuja chini. Na unaona William Ruto aliweza kuona njia moja ya kuleta gharama ya maisha chini ni mtu kushiba. Mtu akishiba tu, hata asipopata mambo mengine, so long as ameshiba, ni kuona kwamba chakula, mahindi bei ya mbolea imeletwa chini, ile ule mtu ambaye ya chini apate nafasi ya kuweza kupanda chakula na tuweze kuwa na chakula ya kutosha. Hiyo ndio ya kwanza. Si unaona bei ya mbolea imekuja chini from 7000 kutoka ile wakora ambao walikuwa wamepesa ile, sasa ni 2500 mara tatu kwa ile ambayo Kwa maongeza mafuta saizi Ruto amesema ameweka mkakati kuona kwamba mafuta kwendapo mbele before by January mafuta hii ambayo iko juu itakuwa imekuja chini. Sababu gani? Kwa sababu vitu ile ambayo ilikuwa inafinya mwananchi saa hii imerudi chini. Kama ni chakula, kama ni nini, imekuja chini. So nataka niseme ya kwamba William Ruto ako na mpango kamili ya kuona kwamba maisha ya mwananchi ya Kenya imeweza kuboreka. Kwa hivyo wacha mambo ya kusema kuleta hiyo ngine. Nyinyi watu wa mpira, cheza mchezo mzuri na muweke vitu yenu katika hali nzuri ili msiweze mkue msiletee sura mbaya wakati viongozi wetu wanavyokuja. So na in fact I want to condemn that guy. Huyu jamaa anaitwa Ruto hapa, mtu ya kusimamia mpira katika Baringo. He messed us up, alitumess kabisa, alimess kabisa. Kwa sababu kama angeweka mambo haya yote katika utaratibu yake, hatungekuwa na embarrassment kama ya jana. So that embarrassment haikuwa ya county, ilikuwa ni wale watu ambao tumepatia wasimamie mpira katika Baringo. So I want those fellows to be revisited ili mambo ingine isilete zingine, kwa sababu you embarrass our CS, you embarrass our governor, you embarrass the leaders, senator and even women rep. Yeah?
Ya mwisho, kumekuwa na ubabe wa kisiasa. Tumeona Cherargei, Murkomen wameanza kupigana.
Chana hiyo. Chana hiyo mambo ya Kingpin wa chana. Kingpin wananchi wa Kenya wanaelewa maana yake. Baringo hii tunajua. Hata Kenya hii Rift Valley tunajua ni nani mtu ambaye Ruto akitoka kwa hatamu ya uongozi atawachia mtu ambaye anajua kuunganisha Wakenya. Jambo la pili, hii mambo ya Cherargei, I've told you guys, Cherargei kuna project ya kuna barabara ya 1.8 billion ambayo Cherargei alikuwa anataka apewe, hangeweza kusema huyu ni mtu wa nyumbani waje tupatie. Alisema procedures zifuatwe. Na Mkenya ule Mkenya mwingine Mkenya sio Mkalenjin akapata nafasi ya kupewa barabara. So Cherargei akalete pita, ndio mnasema ati ni kwa sababu ya mambo ya uongozi. Hapana, hiyo ni biashara. Hiyo nimeambia nyinyi, simeambia nyinyi. Hiyo ni biashara. Cherargei alikuwa ameona tayari 10% yake of 1.8 million, 1.8 billion equal that is 180 million, na imemaliza siasa ya gavana. So kwa hivyo, kwa sababu waziri anasema ndugu yangu, hii vitu naenda kwa sheria, inaenda kulingana na vile imewekwa. Ndio unaona pia Cherargei akaleta vita. So mkiangalia kiini, mbona Cherargei anapiga Murkomen? Murkomen is a genuine person. Anataka afanye vitu kulingana na sheria. Na hatuwezi kufanya kwa sababu ati serikali, kwa sababu tuko na rais ya Kalenjin, so kila kitu tunaenda shortcut. Hapana, no shortcut. Kila kitu fuata sheria. Hata swa Cherargei analialia hapa na pale. Hatun tena Cherargei usiwaambia sisi ati Murkomen hapana tosha hapana. Huyu si angana na hali yake ya senator. Hata ameshinda na senator na anaomba gavana atapata wapi?
Ya mwisho mheshimiwa, serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa imehakikisha wananchi kwamba watahakikisha barabara zitajengwa hapa Baringo.
Hiyo ni ngumu. Haya.
Lakini sasa ilikuwa bora tuanze na mchezo,
Haya, relax, relax, relax. Saa hii barabara ya lami kwa Central hapa inatoka hapa Kasoyo and Teachers College Cheretunin all the way itarumuke Kasisit, itarumuke Rondi nini Kipcherere mpaka Kambi ya Samaki. Hiyo sio barabara. Hiyo sio barabara.
imekwama.
Imekwama sababu gani? Imekwama kwa sababu serikali ya William Ruto alipata serikali, watu wamepora pesa. Ndio unaona ameenda je kuomba pesa. Amepata bilioni kwanza, watu wanatai serikali 900 billion contractors wanatai ya hiyo barabara. Lakini saa hii tunapoongea Ruto ametembea kuomba msaada, amepata pesa. Alipata he got a grant of 3 billion recently. Hiyo atakuwa na sukuma ingine, ile pesa ambayo amepata ile 1 point something trillion, hiyo itakuwa sorted out na hii mabarabara zote zitaendelea. Barabara ya Seretuni hapa kuna shida na mambo ya forest na nani, na hiyo ndio kusemekana kwamba imesimama, iko na pesa yake, lakini kwa sababu ya mambo kidogo kidogo ya forest na KeRRA, hiyo ndio imeleta changamoto. Lakini mpango kamili ambaye William Ruto ameweka katika nchi hii, katika Baringo, katika Kenya ni kubwa sana. Watu wa Baringo Central kuna mpango yao, na mimi nataka niseme hata nakasirikanga sasa viongozi wetu hasa wale wa kutoka Baringo Central, eh? They have not even hawajawaza mpango na kusema tutafanya nini. We need that university. Mbona university ya Baringo imepotea?
Kazi yao tu ni kurukaruka huko. Kwa nini hapana keti chini na kupanga? Twende kwa rais, we want that university. Bado wangawanyana, wanasema barabara. Watu ambao wamegawanyana wataleta barabara kwa njia gani? Sasa I am telling these fellows, wachaneni kuingiza hata vitu kidogo kidogo siasa. Let us go tufuate sheria, tuseme tutafanya namna gani kwa hapa. Mwisho, nataka niombe viongozi wa Baringo ya Kati. Hapa hapa Baringo ya Kati. Lazima waketi chini kutoka governor, kutoka MP, MCAs and opinion leaders. Tunataka waketi chini na watueleze, are they ready kwa mambo ya university katika Baringo Central? Kama wako tayari, wacha wengine ambao wako tayari. Because kazi yenu kupiga piga nduru na hata mmeshindwa kujipanga hata hapa. Wewe nafikiri rais atajuaje kuna shida Central hapa? Viongozi lazima waseme tunataka barabara hapa, tunakata kitu fulani hapa, tunataka hii hapa. But mkikuja kusema oh, tunangojea rais atupatie, hao rais atajuaje kama nyinyi mnahitaji hii hapa? Tunataka kila mtu kama kuna shida hapa. Na jambo la mwisho nataka niombe viongozi wa Baringo kwamba let us work as a team. And I want to encourage even the MCAs. MCAs. Naona wengine wameanza sana kuomba, wanataka kuomba, wengine wanataka MP, wengine wanataka governor, wengine wanataka nini. Please, mmepewa 5 years to serve the people ambao wameelect nyinyi. Hii mambo ya kuwa ambitious kwa vitu zingine na hata mchaweza hii ndogo, mtawezaje ile kubwa? So work hard, make sure that ile vitu ambayo umepatia mwananchi umetekeleza, ili mwananchi awe na mpango mzuri ya kusema kwamba huyu anatosha au promoted. And again, if you want a seat, do not incite the residents. You cannot huwezi kuincite wananchi against other leaders. You can't. Huyo sio uongozi bora. Yes, support the current leadership, sema na support, and then ikifika 2026 wanza siasa, omba kura. Utakuwa na jambo la kusema, lakini mkianza kufanya na sahi, mtagawanyisha wananchi, mtachochea wananchi against other leaders. Na hakuna mahali tutaenda. Yes.
Asante.